Serikali imehimizwa kufungua kituo cha huduma ambapo wavumbuzi chipukizi ambao wamejitosa kwenye miradi ya uhifadhi mazingira watapata usaidizi. Mwito huu ulitolewa wakati wa sherehe ya kufunga makala ya pili ya kongamano la vijana kuhusu ubunifu kwenye masuala ya mazingira lililoandaliwa kwenye taasisi ya elimu maalum jijini Nairobi. Washiriki wa kongamano hilo walisisitiza haja ya kutumia mbinu vumbuzi kutoka kwa wajasiriamali chipukizi ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Kongamano hilo lililotoa fursa kwa vijana kuonyesha ujuzi na ubunifu wao, ambapo waliibuka kidedea walituzwa.
I urge the government through the relevant ministries to establish a rapid response desk to help the summit winners navigate the tiresome regulatory approvals. Some of them will be disappointed when they want to get their registered, and that is not the right way if we have to support the entrepreneurs.
And our focus is mainly to identify the innovative minds within our youth and take them through innovation, incubation, so that the ideas are translated into real solutions that can impact the society and the community. And I think all the stakeholders within this, not only the government, needs to come on board. And I'm happy that during this summit, the different stakeholders have come, including academia, the private sector, development partners, and the government. They have all come on board and they're committing to supporting this youth.
Out of all waste they are producing, they are what we call recyclable. So the entire chain of circular economy as a solution, right from the dump site to factories where this waste can now be changed into something that can be used in economical ways.